Mujibu wa uwezo aliopewa chini ya vifungu namba 50(3)(4 na 53 vya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu cha 6(2) cha Sheria ya Viapo namba 1 ya mwaka 1986, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewateua wafuatao kuwa makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, naibu mwanasheria na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwezeshaji, Ndugu Musa Haji Ali kuwa katibu mkuu. Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Utumishi wa Utawala Bora, Ndugu Seif Shabani Mwinyi kuwa katibu mkuu na naibu katibu mkuu wake ni Ndugu Mansura Mosi Kasim. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Ndugu Masud Hussein Idi kuwa katibu mkuu na naibu katibu mkuu Khalfan Shehe Saleh. Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, katibu mkuu ni ndugu Juma Malik Akil na naibu katibu mkuu Fedha na Mipango ndugu Hamisi Suleiman Mwalimu na naibu katibu mkuu Tehama ndugu Rashid Said Rashid ataendelea nafasi yake. Ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar ndugu Khadija Hamis Rajab kuwa katibu mkuu. Ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Sera, Utaratibu wa Baraza la Wawakilishi, ndugu Thabiti Darusi Faina kuwa katibu mkuu. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Dr. Islam Seif Salum kuwa katibu mkuu. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Dr. Omar Dadi Shajak kuwa katibu mkuu. Ndugu Abeda Rashid Abdallah kuwa naibu katibu mkuu Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, na Dr. Abdallah Suleiman Ali kuwa mkurugenzi mkuu wa Afya. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu Ali Hamis Juma kuwa katibu mkuu. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, ndugu Joseph Johnson Kilangi kuwa katibu mkuu. Wizara ya Maji, Nishati na Madini, ndugu Miraji Mngereza Mzee kuwa katibu mkuu. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ndugu Mariam Juma Sadala kuwa katibu mkuu. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Dr. Abuli Suleiman Jumbe kuwa katibu mkuu. Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni na Michezo, ndugu Fatma Hamad Rajab kuwa katibu mkuu na ndugu Hamisi Abdallah Saidi naibu katibu mkuu. Na Wizara ya Ujenzi wa Mawasiliano na Uchukuzi, ndugu Amur Hamil Bakari kuwa katibu mkuu. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ndugu Fatma Mabruk Hamis kuwa katibu. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ndugu Shaban Ramadhani Abdallah kuwa naibu mwanasheria mkuu. Uteuzi huo umeanzia tarehe 23 Januari 2028. Aidha, wateuliwa wote kuapishwa siku ya Jumatatu tarehe 25 Januari 2021 saa 7:30 za mchana kwa ajili ya kuapishwa. Mheshimiwa Rais pia atawaapisha mwenyekiti na wajumbe wa Kamisheni ya Utumishi wa Umma walioteuliwa tarehe 11 Januari 2021 na mkuu wa wilaya Magharibi A aliyeteuliwa tarehe 2 Januari 2021 kama ifuatavyo: Bibi Fatma Gharib Bilal mwenyekiti, Bwana Ali Hassan Rajab mjumbe, Bibi Halima Ramadhan Taufiki mjumbe, Bwana Nasor Ali Salim mjumbe na Bibi Susan Peter Kunambi mkuu wa wilaya Magharibi A. Wateuliwa hao nao pia wanatakiwa kufika tarehe 25 Januari 2021 saa 7:30 mchana kwa ajili ya kuapisha. Makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote ambao hawakutajwa katika orodha hii watapangiwa kazi nyingine kadri itakavyoamuliwa. Thwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV.